Tunamshukuru Baba Mhashamu Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam kwa adhimisho hili takatifu sana. Si staili ndo nimeisikia leo. Basi katika furaha hiyo ya zawadi ya kuzaliwa kwa Mwokozi, nimkaribishe mwenyekiti halmashauri ya walei Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kwa salamu za Noeli. Karibu Mama Margaret Kongo.
Kristo, Kristo. Mwashamu Askofu Mkuu Yuda Tadei Ruwa'ichi, askofu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Father Vincent Mpwaji, kansela wetu hapa Dar es Salaam, Baba Paroko, paroko msaidizi, mapadri wote, watawa, kwaya, waamini wenzangu, narudia tena Kristo. Basi na mimi niungane na paroko kwa niaba ya halmashauri kwanza kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kwetu sisi na kutuwezesha kufika siku ya leo kusherehekea sikukuu ya Noeli. Naomba tushukuru kwa hilo. Pili, tuendelee kumshukuru Mungu kama tulivyosikia, tumeambiwa ujumbe mkuu ni amani na upatanisho. Mimi ndio nilichosikia na mimi na nyie mmesikia hicho. Amani na upatanisho. Ili uishi amani na upatanisho, kuna mambo inabidi uyaache na mengine uyafanye ambayo ulikuwa hutaki kuyafanya. Lakini naamini wakati tunaanza kipindi hiki cha Majilio, kila mtu alikuwa na nia yake. Hiyo nia lazima ishie kwenye kilele cha amani na upatanisho. Basi kwa niaba ya halmashauri ya walei niwatakie Noeli njema sana, tuisherekee kwa amani na upatanisho. Kristo.
Asante sana mwenyekiti halmashauri ya walei Mama Margaret Kongo kwa salamu hizo za Noeli na kwa ujumbe huo wa mahubiri ya Baba Askofu Mkuu, amani na upatanisho. Nami ninapokushukuru kwa niaba ya mapadri wenzangu na wahudumu wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu, na kushukuru pia kwa Baba Chancellor na masista ambao umeandamana nao. Sasa katika parokia nyingine ni rahisi kusema tunakushukuru kwa kuja. Sisi tunakushukuru kwa kuwepo. Sisi ndo tumekuja, we ulipo na sisi tupo, anasema. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kujumuika na familia yako katika adhimisho hili la usiku wa Noeli. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ujumbe ambao umetupatia tuweze kuishi. Lakini ni matumaini yetu kwamba tunaendelea mbele tukiwa watu wenye matumaini.
Na hasa kauli mbiu ya mwaka wa jubilei kuu miaka 2025 ya kanisa, ambao ujumbe huo unasema Jubilei 2025. Nasi katika sherehe hizi za Noeli tunakuwa watu wenye matumaini, kwa sababu kama ujumbe wa Baba Askofu Mkuu na mazingira ya kuzaliwa Kristo kwa tulio wanyonge, basi Mwenyezi Mungu anatuinua kutoka unyonge wetu, na hiyo inadhihirika jinsi tulivyo. Baba Askofu Mkuu, kuna wengine hapa hatujawazoea katika muonekano wa leo, lakini jinsi wanavyoonekana inadhihirisha ni watu wenye matumaini. Pale kwenye kwaya kuna mmoja sijui vidude gani vile amejipulizia, anametameta kama taa za disco lights. Yote inadhihirisha ni watu wenye matumaini. Basi matumaini hayo tunamuomba Mwenyezi Mungu yasituondoe katika imani moja. Bwana wetu Yesu Kristo amezaliwa, nasi tunakumbuka ule wimbo, nimezaliwa kwenye moja, nimezaliwa kwenye moja. Haya kidogo hapo. Ngoja taratibu basi. Anza tena. Anza, anza, Tuanze kidogo. Haya. Goya iongoza hiyo. Sina maana hiyo. Nimezaliwa kwenye moja, kanisa moja takatifu Katoliki la, na kwa kuzaliwa Kristo na sisi tubaki katika uzao huo mmoja. Wangu ni mwaliko, kabla sijamwalika Baba Askofu Mkuu, na tena sio kumwalika, kabla Baba Askofu Mkuu hajatupa neno na baraka. Sherehe kama hii hamwezi kuondoka bila mimi kuwapeni mwaliko. Na sasa natoa mwaliko kwamba nyote mpate nafasi ya kumtembelea mtoto Yesu pangoni. Baba Askofu Mkuu alianza pale mwanzoni kubariki pango la mtoto Yesu. Hivyo mtambue utakatifu wa baraka hiyo, na niwahimize kwa namna ya pekee pia kuwaweka watoto katika baraka hiyo ya pango ya mtoto Yesu, walio matumboni na wale mliokwisha kuwazaa.